الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdal salatu wa atamu taslim, nastamir fi durusina min kitabi Khudh Aqidatak, na tuko katika mlango unasema sunnat wal bid'ah, na jana tumesoma hal fi dini bid'atun hasana, tulisoma jana. Je, katika dini kuna bidaa hasana ilikuwa nzuri? Tukasema hakuna swala hilo. Na leo tunaangalia katika darasa ya 57, swali namba 57 na jawabu lake. Anasema ma hiya bid'atu fi dini, nini bid'a katika dini? Yani kitu kinachoitwa bid'a ni kitu gani katika dini? Anasema aljawabu, albid'atu fi dini hiya, bid'a katika dini ni ziyadatu fihi au nuksani, kuzidisha katika hiyo dini, kuzidisha jambo au kupunguza jambo katika hiyo dini. Qala Allahu ta'ala munkiran ala almushrikin, amesema Allah ta'ala kwa kuwakanusha washirikina bid'ahum, bidaa yao, akawaambia am lahum shurakau, anasema au wao wana washirika hao, sharau lahum min ad-din, wamewawekea sheria katika dini hii, ikawa ndo sheria wana washirika wengine, maalam sheria ambazo lam ya'dhan, hakuziidhinisha bihi sheria hizo Allahu Allah. Yani anasema hawa wana washirika ambao wamewawekea sheria katika dini, ma sheria ambazo lam ya'dhan bihi, hakuziidhinisha sheria hizo Allah Allah, yani Allah hakuziidhinisha. Surati Shura ya 21. Kwa hiyo anawakanusha kwamba wao hakuna kitu katika dini ambacho kinachoitwa ibada ambacho hakukiweka sheria Allah. Kwa hiyo wanaoyafanya ambayo Allah hakuweka sheria, wanao washirika ambao wamewekea sheria hizo. Anauliza Allah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha, yule ambaye atakayezusha katika jambo letu hili la dini, ma jambo akarusha jambo ambalo laisa minhu, halipo katika hii dini yenyewe, fahuwa, basi jambo lake hilo raddu, ni lenye kurejesha kwake, ai mardudu ilaihi lam yuqbal. Anasema itakuwa jambo lenye kurejesha kwake yeye. Na hadithi muttafaqun alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim kwamba ni sahihi. Anasema raddu ai ghairu maqbulin, maana yake si yenye kukubaliwa, inarejeshwa kwake mwenyewe amali yake atakayoifanya. Ndio anasema bid'atu fi dini hiya ziyadatu fihi au nuksani, ni kuzidisha katika hiyo dini jambo au kupunguza katika mambo yapo katika dini. Wakala Allah Ta'ala anasema munkira ala almushrikina bid'ahim, akiwakanusha washirikina bidaa zao, na anasema am lahum shurakau, au wana wa washirika ambao sharau lahum min ad-dini, wamewawekea sheria wao katika dini, ma sheria ambazo lam ya'dhan bihi, hakuziidhinisha sheria hizo Allah Allah. Kuna washirika wamewawekea wao ndio wanazifanya, kwa sababu Allah hakuamrisha hizo. Surati Shura aya 21, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili la Uislamu, ma akaleta jambo ambalo laisa minhu, halipo katika hiyo dini, yani halina asili yote katika dini, kwenye sunna wala Qur'ani halipo, wala halikuwepo katika fi'li sahaba jambo hilo, fahuwa, basi jambo lake hilo raddu, ni lenye kurejeshwa, ai raddu ghairu maqbul, ya maana yake linarejeshwa, halikubaliwi, anarejeshwa mwenyewe. Hadithi muttafaqun alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim. Hadha huwa alhal, yani hii ndiyo hali katika dini. Hakuna ni katika dini bid'a, kwanza bid'a hasana hakuna, na katika dini bid'a ni jambo ambalo kuzidisha katika dini au kupunguza katika masuala ya dini. Hii ndio inaitwa bid'a, ukaleta jambo ambalo haliko kwa sheria katika dini. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.